إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات الله ربي وسلامه عليه. يقول سبحانه وتعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Ndugu zangu katika imani, watazamaji wa Africa TV, na wakaribisheni tena kwenye vipindi vyetu vya dini hapa Africa TV ambavyo vinawajieni kupitia mashekhe mbalimbali. Na kama kawaida, ndugu zangu katika imani, mada zetu zilizokuwa hewani ni umuhimu wa wakati, umuhimu wa wakati pamoja na afya njema. Yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullah, ida'atu al-waqti ashaddu min al-mauti. Mwanachuoni huyu Ibn al-Qayyim rahimahullah anatuambia kwamba ida'atu al-waqti, kuupoteza wakati, ashaddu min al-mauti, ni hasara kubwa kabisa kuliko kufikwa ni mauti, kuliko kufa. Lianna ida'ata alwaqt, kwa sababu kuupoteza wakati, taktauka anillahi wa darul akhirah, ni sababu ya kukuweka mbali wewe na Allah tabaraka wa taala na nyumba ya milele ambayo ni nyumba ya akhira. Walmautu yaktauka ani dunya wa ahliha, lakini mauti wewe yatakukosesha tu ulimwengu pamoja na watu wako. Kwa hiyo ni hasara kubwa mtu kuwa mbali na Allah tabaraka wa taala. Hii ndugu zangu katika imani inatupelekea kwamba kujua wakati ni kitu muhimu, na kwa sababu wakati ni kitu muhimu, inabidi sote tutilie umuhimu wa wakati, ndugu zangu katika imani, kwa kuangalia kwa kina kabisa, ndugu zangu katika imani, kwa sababu ndugu zangu katika imani, na wachuoni wanatuambia hananu ala abwabin alkhair, kwa sababu ya kuutumia wakati itakuwa ni moja ya kuiendea milango ya kheri, ni moja ya kuendea milango ya kheri. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana wakati kuutumia vizuri ikawa ukaleta faida kwako wewe, ndugu zangu katika imani. Na kuna mambo wanawachuoni ambayo wameyazungumza, mfano, je, unaweza ukautumiaje wakati? Wakati unaweza ukautumia kama zile siku za mapumziko, siku za ijaza kwa wale wanaosoma, wakasema antastashira qimata alwaqti wa ta'lamu annahu ra'su maluka, mtu kujihisi na kujua kwamba rasimali ya mwanadamu ni wakati wake. Fa in dayatahu, lakini ukiupoteza huo wakati, khasarta kulla shay, umepata hasara juu ya kila kitu. Wa in hafadta alaihi, na ukuhifadhi wakati ukautumia vizuri, fanajau alifaka, jua kwamba kufaulu kuko nyuma yako. Hii yote ni kuhifadhi wakati, ndugu zangu katika imani. Kuhifadhi wakati ndiyo maisha ya mwanadamu inavyotakiwa, kwa sababu utakwenda sawasawa na vile inavyotakiwa. Na wakati unapouhifadhi ni kwamba ni sawasawa na kuhifadhi umri.
wako, ndugu zangu katika imani, kama alivyosema baadhi ya wanawachuoni. Na unapohifadhi wakati ni kwamba wewe utakwenda vizuri kabisa na kuichukulia thamani afya njema aliyokupa Allah tabaraka wa taala. Na hili ndilo ambalo linalotakiwa ndugu zangu katika imani, ili uweze kuwa mbali baina almaghbutu walmaghbun, ili uwe mbali kati ya yule mwenye kutumia wakati wake vibaya na mwenye kuutumia vizuri, au mwenye kutumia afya yake nzuri vibaya, afya yake vibaya na mwenye kuitumia afya yake vizuri. Kwa hiyo lazima upambanue. Man tamatta bi ni'mati si'ati wal faragh, mwenye mwili mtu mwenye kuwa hasa mwenye kustarehe na afya njema, afya njema akawa ni mwenye kustarehe na wakati, alaihi an yubadira ila taati llah, ili mtu mwenye kustarehe vizuri na afya njema na pia vile vile ikawa ni mwenye kustarehe vizuri na kuutumia wakati vizuri, an yubadira ila taati llah, ni mtu yule ambaye ni mwenye kufanya haraka kwenda kwenye taa ya Allah tabaraka wa taala. Hii ndio ilivyo, wakati wowote, saa yoyote, mahala popote, yeye anaitumia afya yake njema na wakati wake kwa kumtii Allah tabaraka wa taala, kama alivyosema Bwana Mtume, ittaqillah aithuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Hii ndivyo alivyotuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mche Allah mahala popote pale ulipo, yani ni wakati wowote, saa yoyote Allah alipokupa afya njema, saa yoyote, wakati wowote pale, lazima umtaje Allah tabaraka wa taala, umuabudu Allah mahala popote pale ulipo. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Kwa hiyo afya njema na wakati huo sasa litangulize jema, jema litafuta ovu moja kwa moja. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, changanyikana na watu na tengemaa kwa watu na tabia nzuri. Ndugu zangu katika imani, yote haya hayafanyiki ila kwa kuambatana vitu viwili hivi, afya njema pamoja na wakati, afya njema pamoja na wakati. Na pia vile vile tunasema man tamatta bi ni'mati as-siha wal faraghi alayhi an yubadira ila ta'ati llahi wa ila taqarrubu ilayhi lialla yughbanu fi hataini ni'mataini, ili asije akapunjwa au apata hasara na neema mbili hizi, lialla yusaq yawm alqiyama, ili kwa ajili asije yeye akapata moto au adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Lakini tunasema man istamala si'atahu wa faraghahu fi ta'ati llahi, mwenye kutumia wakati wake faragha na afya yake iliyokuwa nzuri kwa kumwabudu Allah tabaraka wa taala, fahuwa almaghbutun, yeye ndiye mwenye kufaulu. Waman istamalaha fi ma'siyati llahi fahuwa almaghbunun, huyu ndiyo mwenye kupata hasara. Lianna kulla faraghin yaqubuhu inshighalin, kwamba kila wakati faragha basi unafuatishiwa na kushughulishwa. Wa kullu si'atin yaqubuha maradun, na kila afya njema basi inafuatiliwa nyuma yake ni ugonjwa. Fal insanu ila nihayatin kaifa tantahi ayatahu, mwanadamu mara nyingi sana mpaka mwisho, vipi utakuwa mwisho wake wa mwanadamu? Hivi ndio anavyotakiwa. Fil a'ammi al-aghlab, mara nyingi sana yasbiku mautuhu marad, mauti yanatanguliwa ni ugonjwa. Falana fi si'atin la budda min mughadarati dunya wa qabla an nughadiraha qad ya'ti al-marad. Amma idha ista'adda al-insanu liliqa'i azza wa jalla istaghalla si'atahu a'zama istighlal wa arwa'a istighlal fi al-waqt ath-thamin. Na mwanadamu ambaye moja kwa moja kabla ya kuondoka ulimwenguni akawa yeye ni mwenye kujiandaa maandalizi ya kukutana na Allah tabaraka wa taala, basi yeye ndiye mwanadamu ambaye ni bora kwa Allah tabaraka wa taala, na ubora huo ni kuutumia afya yake vizuri na wakati wake akautumia vizuri. Ndugu zangu katika imani, kwa sababu gani ndugu zangu katika imani? Kwa sababu anna al-insana bid'atu ayamin, kwamba ajue mwanadamu Yeye ni mkusanyiko wa siku. Kullama inqada yaumun inqada bid'in minhu, kila siku zinapoondoka na kila siku zinapopungua, basi ajue siku hizo zimeondoka na sehemu katika sehemu zake. Ma min yaumi yanshakku fajruhu, hakuna siku katika masiku ambayo alfajiri yake inachembuka alfajiri hiyo, illa wayunadi, ila siku hiyo utoa mnada, yabna adam ana khalqun jadid wa ala amaluka shahid, e mwana Adam, hii ni siku mpya na kwa matendo yako mimi tayari nimekuwa ni shahidi. Fatazawadu minni, basi nichukulie zawadi siku hii mimi, fa inni la audu ila yaumi alqiyama, hii mimi hii leo unaoniona hivi sitorudi tena mpaka siku ya Kiyama. Siku inamueleza mwana Adam. Hiyo ndiyo yakini ndugu zangu katika imani. Ne'mata annaka taish, hii ni neema ambayo wewe unaishi moja kwa moja. Kana alayhi salatu wassalam, angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi gani ilivyokuwa siku ikija mpya tu, jinsi gani ilivyokuwa akisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana idha istayqadha min manamihi, ilikuwa Bwana Mtume akiamka kutoka kwenye usingizi wake husema alhamdulillahi alladhi radda alayya ruhi, sifa njema ni za Mwenyezi Mungu ambaye ameirudisha roho yangu, wa afani fi badani, na pia akanipa afya njema kwenye mwili wangu, wa adhna li bidhikrihi, na akaniidhinisha kumtaja Allah tabaraka wa taala. Hadha alyawmu alladhi ta'ishuhu juz'un mink, hii siku ambayo unaishi wewe mwana Adam ni moja ya sehemu katika maisha yako. Hii siku ambayo unaishi wewe ni sehemu katika umri wako. Fa imma an tastaghillahu fima yanbaghi wa illa fa anta maghbunun, imma ukachukulia faida kwa yale ambayo yanalazimu wewe kuyafanya, au ikawa wewe ni mwenye kupata hasara kwa siku hii, ndugu yangu katika imani. Kwa hiyo kupuuza, ndugu yangu katika imani, kwa masiku ni kitu ambacho ni kibaya sana, ni kitu kibaya sana, kwa sababu siku zinapita wewe bado hujakuwa na muamko, siku zinapita wewe bado hujakuwa na ufuatiliaji, bado hujarudi kwa Allah tabaraka wa taala. Hata kuhifadhi Qur'ani pia huwezi kuhifadhi, hata kufanyaje wakati unakupita. Na ndio maana ukaona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, bora wenu ni yule mwenye kujifunza Qur'ani alafu akaifundisha. Na hii ni vitu viwili, ni afya njema na wakati akautumia pia vile vile, ndugu zangu katika imani. Wa anna almar'a la yu'jab bin far'in wa anna almar'a, na hakika mtu la ya'jabu min fura'in haula'i bimururi al-ayyam, wengine wanadamu wanastaajabishwa, ni watu ambao wanafurahi kwa kupitiwa ni siku, wal ayyam wa sururihim binqidaiha, na wengine wanafurahi kwa kupita siku bila kuzichukulia faida. Ndugu zangu katika imani, hii ni hasara kubwa ndugu yangu katika imani. Ndugu mtazamaji wa Africa TV, moja kwa moja tunapata mapumziko alafu na kuendelea na kipindi chetu. Usiwe mbali na Africa TV ambayo inakuletea vipindi vya dini vyenye maelekezo sahihi. Alhamdulillahi alqail wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, baada ya kupata mapumziko kidogo, tunaendelea na kipindi chetu kilicho hewani ambacho kinazungumzia umuhimu wa wakati. Ndugu yangu katika imani, wakati ni jambo bora. Tunaangalia qala Abdurrahman ibn Abi Laila an Abi Dardain, Abdurrahman ibn Abi Laila kutokana na Abi Dardai, qalat ya Rasulullah, alisema kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la in uafa fa ashkura, mimi moja kwa moja kuwa salama kwenye mwili wangu nikamshukuru Allah tabaraka wa taala, Ahabbu ilayya min an ubtala fa asbira, ni bora zaidi mimi kuliko kupata mitihani au kupata ugonjwa nikasubiri. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia, wa Rasulullahi yuhibbu ma'aka al-afiya, na bwana na Mtume yuko pamoja na wewe Mtume wa Allah, kwa pia vile vile kukupendelea upate afya njema, kwa sababu ukipata afya njema ndipo utakapotumia wakati wako ya mzuri vile vile unavyotakiwa, ndugu zangu katika imani. Na hii ndugu zangu katika imani ni kulingana, ndugu zangu katika imani, na maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na ubora wa afya njema na ubora wa wakati, ndugu zangu katika imani. Kwani ukiangalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna wasia ambao alimwambia Mwarabu mmoja au Arabi, wa yudhkaru an Ibn Abbas anna arabiyan, kwamba Mwarabu mmoja jaa ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala lahu, akasema kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma as'alu Allah ba'da salawati al-khams, nimuombe nini mimi Allah baada ya kutekeleza swala tano? Faqala sallallahu alaihi wasallam, salillah al-afiya, muombe Mwenyezi Mungu wewe akupe afya njema, muombe Mwenyezi Mungu akupe afya njema. Faaada alaihi, akarejea tena kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala lahu salillah al-afiya, muombe Mwenyezi Mungu akupe afya njema. Farajaa marrata thaniya faqala lahu sallallahu alaihi wasallam, salillaha alafiyata fi dunya wal akhirah, muombe Allah tabaraka wa taala afya njema na amani hapo ulimwenguni na kesho akhira. Ndugu zangu katika imani, hii ndiyo ilivyokuwa na ndiyo ubora kupata msamaha wa Allah na afya njema, na yote haya hayaji ila ni kwa kutumia afya yako njema vizuri, na hayaji haya ila ni kwa kutumia wakati wako vizuri, kwa sababu utakavyovitumia vizuri wakati wako na afya yako njema itakuwa ni sababu ya wewe kufaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, kwa sababu gani? Kwa sababu ndugu zangu katika imani, hakuna kitu bora anachokimiliki mwanadamu ila ni wakati. Hakuna kitu bora anachokimiliki mwanadamu ila ni afya njema, kwa sababu afya njema ndiyo msingi wa kila kitu. Afya njema ndiyo utaratibu wa kila kitu. Afya njema ndiyo matunda ambayo yanahitajika kuwa nayo Muislamu, ndugu zangu katika imani. Kwani tukiangalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama mara nyingi sana wasia wake ni kwamba unarudia vile vile kama alivyopokea Abu Huraira, sallallahu alafwa wal afia wal muafat. Alimwambia Bwana Mtume alisema sallallahu alaihi wasallam, muombe Mwenyezi Mungu akupe msamaha, akupe afya njema. Fama utiya ba'da al-yaqini khairan min muafat, kwani mtu hajapewa kitu bora baada ya yaqini kabisa na dini yake na uhakika na dini yake, kitu bora kuliko afya njema na msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Tunaona ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa ni mwelekezaji mkubwa, amekuwa ndiye kiongozi mkubwa, lakini mara nyingi kauli mbiu yake ni kuelekeza kwenye kheri, ni kuelekeza kwenye utaratibu, ni kuelekeza kwenye yale ambayo yanaleta manufaa, yanaleta kheri, yanaleta mafanikio kwa Muislamu, ndugu zangu katika imani, hapa ulimwenguni na kesho akhera, ndugu zangu katika imani. Kwa haya tunaona kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe aliposema, ma suila Allahu shay'an ahabba ilayhi min al-afiya, hajaombapo Mwenyezi Mungu kitu bora kabisa na kitu chenye kheri na kitu chenye kumpendeza Bwana Mtume Allah tabaraka wa taala kuliko mtu kumuomba afya njema na amani na salama, ndugu zangu. Na hii yote kwa sababu ni ndio msingi wa mafanikio ya mwanadamu hapo ulimwenguni na kesho akhera. Na afya njema ndiyo sababu ambayo itakufanya wewe uweze kumjua Allah tabaraka wa taala, ndugu zangu katika imani. Wattaqullah wa yuallimukumullah, mcheni Allah ndugu zangu katika imani. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, mcheni Allah, rejeeni kwa Allah na mfuate, ndugu zangu katika imani. Angalia umuhimu wakati. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi alivyozungumzia Kwenye hadithi mbalimbali, kwenye maelekezo mbalimbali. Haya yanatupelekea ndugu zangu katika imani kupata thamani, kupata thamani na kupata ubora. Alafu tuangalie taujihati za wanawazuoni walizotuambia, idha kunta ta'lam anna bihadha alwaqti ufidta min alulumi, ukijua kwamba kwa wakati hasa umehifadhi ulumi, wa jumiati sunna, au kujua kwamba sunna hadithi za mwanamtume zimekusanywa kwa kutumia wakati, wa uriratil masail, na masala yamepatiwa njia au fatwa, wa kutibatil muallafat, na vitabu pia vimetungwa kwa kutumia wakati. Hadha yuinuka ala idraki ahamiyatul waqt, haya yatakusaidia sana kwa kupata wewe umuhimu wa wakati. Ndugu zangu katika imani, ndiyo Allah akasema, wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura, kwamba Allah yeye ndiye ambaye ameviambatanisha, ameuambatanisha usiku na mchana, au ameutofautisha usiku na mchana kwa yule ambaye anataka kurejea kwa Allah tabaraka wa taala au kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Hii ndiyo inavyotakiwa ndugu zangu katika imani. Wa inna ahamma ma yamlikuhu al-abdu huwa al-waqt, kitu bora anachokithamia anachokimiliki mwanadamu ndiyo ni wakati, ndugu zangu katika imani, hakuna kitu kingine. Walakad barazat ahamiyatul waqtin fi athar rasuli sallallahu alaihi wasallam ala alistifadata minhu, na pia tuliona kwamba umuhimu wa wakati ulidhihiri kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipouzungumzia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akautolea maelezo sehemu kama tano. Hii ni kudhihiri kwamba umuhimu wa wakati, na umuhimu wakati unapoutumia ndugu yangu katika imani ndiyo mafanikio mazuri hapo ulimwenguni na kesho akhera. Lakini kama ukuutumia vizuri, basi ni hasara, hasara iliyo kubwa hapo ulimwenguni na kesho akhera, ndugu zangu katika imani, kama alivyotuambia Allah tabaraka wa taala kwa yule mtu muumini ambaye alisema, ya qaumi tabiuni ahdikum sabila rashad, enyi ndugu zangu nifuateni ili niwaongoze njia iliyokuwa nzuri, njia yenye kunyooka. Akawaambia, innama hadhihi alayatu dunya mataa, hakika maisha ya ulimwengu haya ni starehe za uongo za adaa tu hizi. Wa innal akhirata hiya darul qarar, amma akhira ndiyo nyumba ya milele. Man amila salihan falnafsihi, mwenye kufanya vizuri ameifanyia vizuri nafsi yake. Wa man asaa fa alaiha, man amila salihan falnafsihi, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhiyannahu ayatan tayyiba, mwenye kufanya mazuri ni mwanamme au ni mwanamke, basi huyu tutampa maisha ambayo ni bora, ndugu zangu katika imani. Na yote haya ni kuitumia afya njema, ni kuutumia wakati vile unavyostahiki, vile unavyotakiwa kuutumia, nayo ni kuutumia kwenye marlati llahi tabaraka wa taala, yale yanayomridhisha Allah tabaraka wa taala, ndugu zangu katika imani. Na kutumia hayo ndiyo yanayotakiwa. Innal muslima sadiq walladhi yuiddu likulli shay'in uddatahu, Muislamu mkweli kabisa ni yule ambaye anaweka utaratibu juu ya kila kitu na akayawekea maandalizi na akaweka utaratibu biasabi ma yarahu fi nafsihi, kwa kulingana na utaratibu wa anavyoona kwenye nafsi yake. Anna alwaqta kasaifi, kwamba wakati ni kama vile upanga, in lam taqta qata, kama usipoutumia basi unaweza ukakuathiri. Hii ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema, wallaili idha yaghsha wannahari idha tajalla, na apa kwa usiku pindi ufungapo giza na kwa mchana pindi unapodhihiri ukatoa mwanga. Na wote huu ni nini? Allah tabaraka wa taala ameapia kwa umuhimu wa wakati, kwa umuhimu wa usiku, na wote huo unahusiana na nini? Unahusiana na wakati. Akhil karim, ewe ndugu yangu mtukufu, ewe ndugu yangu mtukufu, urshiduka ila alkhairin, na kuongoza kwenye kheri ambayo inatakiwa sisi tuifanye, ndugu yangu katika imani. Istighlalu alwaqti biifdhi kitabillah, Kuutumia wakati wetu kwa kuhifadhi kitabu cha Allah tabaraka wa taala, kama alivyozungumzia Ali. Ali siku moja anasema kwamba aliambiwa ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisema Bwana Mtume kumwambia Ali, satakunu fitna, itakuwa utakuja wakati utakuona mitihani sana, una fitna kubwa. Ali akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, famal makhraju minha, je, matokeo na utaratibu wa fitna hii ni nini? Akamwambia kitabullah, ni kutumia kitabu cha Allah. Fihi khabarun man qablakum, fihi khabarun man qablakum, ndani ya kitabu cha Allah mna maelezo ya waliokuwa kabla yenu. Wa hukmu ma bainakum, na mna hukumu ya kuumiana nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Hii inatuonyesha moja kwa moja umuhimu wa kutumia wakati juu ya kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, mpaka hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu, na insha Allah tutaendelea kwenye vipindi vingine. Msikose hapa Africa TV ambayo inawaletea vipindi mbalimbali vinavyohusiana na dini yetu. Billahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.